Nataka DNA.
Na
Hata kama tunamalizana hivyo sawa, lakini nataka athibitishe kabisa kuwa yule mtoto ni wake. Vile nilisoma hiyo message na Ali vile ambavyo mi namjua, siwezi nikaenda kumfungulia hiyo nyumba. Na kama hiyo nyumba kufunguliwa, labda tufuate kisheria. Nyumba tulijenga na yeye, kwa hivyo ile nyumba ni yetu na yeye, lakini yeye anataka aninyang'anye ile nyumba, na mimi kwa sababu ya wale watoto sitakubali aninyang'anye ile nyumba.
Yes. Nilisikia akiniambia
Sasa ni yeye mwenyewe aende aniachie ile nyumba, akanunue shamba kule na bibi yake. Si ashaona bibi mzuri ananizidi mimi na watoto wake, aende amnunulie shamba kule wajenge.
Yeah.
Mi hata niona nimemfuata hata siku moja, lakini mimi aniache pale na watoto, na hakuna siku nitawahi msumbua.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mambo Mary,
Mi niko salama kabisa, niko poa.
uko freshi? Shida iko wapi? Naona umeboeka.
Hata kama na mambo mengi yananisumbua sana kichwani mwangu, lakini niko vizuri tu, nashukuru.
Okay.
Lakini sasa nimekuita kwa sababu nimetaka tuongelelee hii issue, manake nasikia imeniudhi sana kwa roho yangu na imekuwa kero kubwa sana kuhusu bwana yangu kusema huu mtoto sio wake, nikizingatia penye tulianzana na hata hii time inasemeka hii mtoto nimepata huu mtoto, hii time napata huu mtoto, yeye alikuja kutoka Dubai 2019. Sasa kutokea 2019 nimekuwa na yeye.
Yeah.
Eh? Hii mimba ya huu mtoto nimekuja kuipata 2021. Ndo nimekuja nimempata huu mtoto bado hiyo 2021 mwezi wa 11. Na kwanza nilimpata through CS. Na bwanangu anajua kila kitu. Sasa saa hii ndo after mmetufanyia royal test, ndo sasa hii mambo imekuja imebadilika kuwa mtoto sio wake. Lakini mi hakuwa ameniambia kama mtoto sio wake. Eh? Sasa bado hii kitu inanishangaza bado, hata sielewi kabisa.
So ulikuwa unataka nini haswa sababu nimekuja hapa na
Mimi ile kitu nilikuwa nataka, na kwa sababu sielewi kama ni anafanya hivyo ndio alifanya hivyo ndio tuachane, ama anasema haya mambo yote kunisingizia tu, ama anamaanisha, ndio sijajua. Lakini mi ile kitu yenye naweza taka kujua na pia yeye ajue, naweza taka tujue tukiwa na yeye, nataka tufanye DNA ya huyu mtoto, kwa sababu mi niko na uhakika kabisa mtoto ni wake.
Okay.
Lakini sasa sijui kama yafanya makusudi ama ni kweli kabisa anamaanisha kusema mtoto sio wake. So ningependa tufanye DNA na yeye ndo tupate ule ukweli na ajue huo ukweli wenye anataka kujua.
Yeah, amekuwa akicomplain. Yes, amekuwa akicomplain anasema kwamba mtoto ni brown na kwao hakuna mtoto brown, eh?
Sikiliza nikwambie, katika familia, kwa ndoa, unaweza ukajifungua ukizaa mtoto unaweza ukatarajia mtoto kama babake ni mweusi, mi ni mweupe, unaweza ukatarajia mtoto mweusi anafanana babake ama anifanane mimi, ama anifanane, ama akue ni mweusi amemfuata rangi ya babake, ama ni mweupe amenifuata rangi yangu mimi. Sasa utablame nani? Mungu ndiye ameumba hivyo. Sasa utablame nani? Eh?
Ni kweli.
Mimi kwetu hakuna mtu mweusi kuanzia mamangu wakati mi nilimpata akiwa hai mamangu hata ingawa alipasi nikiwa mdogo, lakini mi nilijua mamangu ni mweupe. Babangu ndiye alipasi nyuma na bado ni mweupe babangu. Unaona? Sasa akianza kusema ati sijui mtoto sijui ni mweupe sijui anafanana nani, mtoto wangu ni mweupe kweli, sikatai, lakini sura yeye ni babake. Nilishangaa juu mama aliponiona alisema hataki Wakamba kwa boma yake. Na nilishangaa sana kupata yule mwanamke ni Mkamba, na kwanza Kikamba yake na yangu zinaendana kabisa. Kwa hivyo yule Mkamba, ile Kikamba yake, yani tunaelewana kabisa. Yeah, mi hata nilishangaa sana juu hata sikuwa na expect kama anaweza patana na Mkamba.
Kwani tofauti ya tofauti ya Wakamba, kwani kuna tofauti?
Hiyo kitu ilinishangaza. Kuna ile Kikamba ya kuna Kikamba ya huko pengine place kama Kitui, Mwingi, Nunguni, hizo ni hiyo zinaitangwa kama kuna hiyo ya pengine place kama Nunguni, hiyo inaitangwa Kilongo. Kuna hii ya Kitui, unapata kuna venye tuendani ulimi yao na yetu.
Yeah.
Lakini hii yake yenye nilisikia akiongea inaendana kabisa na yangu.
So unaona ni kama mko the same, unafeel kwamba Ali ako na the same taste ya Wakamba ambao Na kwa nini mamake alikuwa anasema, mamake Ali alisema kwamba hataki aoe Ali aoe kuweza kuoa Wakamba?
Eh. Sasa hapo siwezi nikajua kabisa, sijui ni nini ilimfanyikia ndo akawa amechukia Wakamba. Lakini mimi huyo ule mama sijai mkosea hata siku moja. Na sidhani kama ule mama tu nikiongea ukweli.
Sidhani kama yule mama ashawahi lala na hasira zangu. Na singependa kabisa juu yule mama wakati nilienda nikaonyeshwa wale kama wazazi, niliwapenda. Manake mi sina wazazi. Nilifurahi nitakuwa naitana mama. Nikafurahi nitakuwa naitana baba. Kwa nini ni wadharau? Kwa nini ni wadharau?
Uliweza kuniambia kwamba kuna wakati ulikuwa umepanga kuweza kujenga kule kwao, lakini Ali akakwambia kwamba mtajenga nyumba hapa Nairobi na mkanunua shamba hapa Nairobi na mkaweza kutoka kule. Unafikiria haya mambo ya transition from kule Mombasa kukuja hapa Nairobi inaweza kuwa ndio sababu ambazo zilimfanya mama pengine aweze kusema kwamba haumfai mwanawe?
Sasa sijajua kabisa. Manake pia hiyo ni kitu ingine haikumfurahisha mama. Juu alikuwa na, si unajua pale nyumbani kuna shamba kubwa. Sasa mama alikuwa ana expect tujenge pale. Alafu yuampenda sana Ali. Mama alikuwa anampenda sana Ali. Unaona? Sasa sijui kama ni venye nilitoka pale nikaenda kununua shamba kule. Manake hata venye nilienda alikuwa anaongea anasema, "Oh, sijui nataka kumhamisha mwanawe pale nyumbani, sijui twende tukajenge wapi. Kwa nini sitaki kujenga pale nyumbani, niko na nia gani?" Sasa hiyo ni kitu ingine bado inaweza kuwa ilichangia mama hakufurahia mimi kutoka pale nyumbani nikaenda kununua shamba mahali pengine. Lakini mimi kuhama pale nyumbani sikuwa na ubaya hata kidogo. Nilihama pale nyumbani ili kuwe na amani na upendo. Iwe pale nyumbani mi mambo yangu pale na familia yangu ni kwenda kutembea, tunakaribisha pale nyumbani maanake ni nyumbani kwetu. Siwezi sema sio nyumbani maanake vile nilipelekwa pale mi najua ni nyumbani kwangu. Unaona? So nikawa najua pale nyumbani ni kutembea, tunaenda tunaheshimika, tunakaribisha vizuri na upendo kwa sababu pia tunatamaniana, tunamisiana, unaona? Alafu heshima ndo idumu. Lakini sikuwa na ubaya wowote. Yeah.
So Ali alionekana akisema kwamba yeye anataka funguo aende akazichukua vitu vyake. Kwa nini wewe usiweze kumpa ruhusa aende achukue vitu ambavyo ni vyake kwenye ile nyumba na muweze kumalizana tu vizuri kwa amani?
Angalia, Ali tumevurutana sana. Na Ali mimi vile nilisoma hiyo message na Ali vile ambavyo mi namjua, siwezi nikaenda kumfungulia hiyo nyumba. Na kama hiyo nyumba kufunguliwa, labda tufuate kisheria. Yeah.
Reason being ni nini chake kwenye ile nyumba?
Kwa sababu si, okay, unajua nyumba tulijenga na yeye. Kwa hivyo ile nyumba ni yetu na yeye. Lakini yeye anataka aninyang'anye ile nyumba. Na mimi kwa sababu ya wale watoto sitakubali aninyang'anye ile nyumba.
Nilisikia akiniambia
Sasa ni yeye mwenyewe aende aniachie ile nyumba, akanunue shamba kule na bibi yake. Si ashaona bibi mzuri ananizidi mimi na watoto wake. Aende amnunulie shamba kule wajenge, mi hata niona nimemfuata hata siku moja. Lakini mimi aniache pale na watoto na hakuna siku nitawahi msumbua.
Yeah, amenipigia simu akaniambia kwamba anataka niende nimchukulie TV ambayo iko pale na kuna vitu kadhaa ambazo ziko pale.
TV.
Akanituma akaniambia kama hutaki kumuona wewe, mi unaweza nipatia nimpelekee.
Basi sikiza nikuambie. Pale kwa ile nyumba pale ndani. Mimi naona cha Ali hapo ndani, ile kitu iko pale ndani yenye Ali alinunua venye alikuja ni ufa peke yake. Ali sikatai alinitumia pesa nikanunua shamba na nikajenga, na mjengo bado ulikuwa kuna sehemu zingine hazijamalizika. Lakini TV iko pale ndani. Mimi kama nilivyokuambia nafanya beautician. TV iko pale ndani, mimi ndo nimenunua na pesa yangu. Kitanda yenye iko pale ndani, kitanda yangu ni ya 6 by 6. Hiyo kitanda mimi ndo nimenunua na pesa yangu. Yaani zile vitu ziko pale ndani mimi ndo nimenunua. Unaona? So ile kitu iko pale ndani yenye Ali alinunua ni ufa peke yake. Hiyo ndo alikuja akasema tubadilishe hiyo ufa yenye iko hapo ni mzee. Hiyo hizo zingine ziko hapo ndani ni pesa yangu mimi. Eh?
Na zile pesa ambazo alikuwa anakutumia zilikuwa za kujenga tu, si za kununua?
Nilijenga, ya nilijenga. Mi nilijenga. Eh? TV yenye ilikuwa hapo ya kitambo yenye nilikuwanga nimenunua, ikaja ikaangushwa na mtoto ikavunjika, nikanunua ingine. Sasa nikaona kuliko nimsumbue tena nimwambie sijui TV ilivunjwa na mtoto na niko na pesa kidogo nimejisevia, wacha ninunue TV nisishinde nikimsumbua. Yeah, juu watu mkiwa kwa ndoa ni kusaidiana, sio ati na alafu nilikuwa nafanya kazi, si ati siko kazi. Huwezi mtegemea tu bwana yako ati kila kitu ni yeye. Kwa hivyo saa zingine pia we unanunua kama una pesa. Yeah, nilikuwa nanunua.
Baada ya vita kubwa mimi niliwaacha ni Cynthia aliweza kutoka. By any chance umeweza kuongea na Cynthia kuhusu lolote?
Sijaongea naye wala siwezi taka kuongea naye. Kabisa sitaki.
Wow. Mary Jane, kuna mambo mengi tu ambayo anaendelea hapa na umesema kwamba unataka kufanya DNA. Na kama Ali yeye mwenyewe hataki kufanya DNA utafanya nini?
Sitakuwa ni mambo yake sasa. Maana yake sasa nitaona ni makusudi.
Na kwa nini?
Lazima akubali kufanya DNA juu nataka kabisa. Mi naona ni makusudi. Akikataa nitajua anajua wazi kabisa.
Mtoto ni wake. Lakini kama atakubali, basi hapo nitasema pengine alikuwa yanishuku. Unaona? Juu mimi najua kabisa mtoto ni wake. Mpaka hata venye nilipeleka hospitali nikafanyiwa CS, yeye mwenyewe ndo wanashughulikia hiyo mambo. Basi alikuwa anashughulikia mtoto, anajua kweli si wake kweli, kusema ukweli.
Kweli.
Hiyo yake ni makusudi.
Wewe unampenda Ali?
Lakini mimi nataka kumhakikishia. Yeah.
Wewe unampenda Ali?
Okay, yule ni mume wangu na sio wa mwaka moja ama mbili. Unaona? Isipokuwa ni haya mambo yenye yalitokea, basi mimi mume wangu nilikuwa nampenda, lakini ameniudhi yani pakubwa sana mpaka saa hii najisikia kwanza nitulie. Yeah.
Na for how long will you lock this house? Ama utaifunga kwa muda upi sasa?
Wacha kwanza nifunge hiyo nyumba, maanake mimi nataka hiyo nyumba ifunguliwe kama kuna sheria. Nataka kwanza, kama ulivyosikia, sister yangu alienda akaripoti. Venye Ali alikuja akaleta vurugu kule kwa sister yangu. Sister yangu akawa ameenda ameripoti. Sasa tunangojea sasa tuitwe huko tuende tu case, tujue kama hiyo nyumba atakuja achukue vitu zake. Kwa sababu ile nyumba mimi nimeongea na wao nikamwambia siwezi kuachilia kwa sababu ya watoto, na pia wao wakasema kwa sababu ya wale watoto hiyo nyumba hawawezi wakampatia. Na kwa sababu si ati anapatiwa yeye, anataka aishi na yule mwanamke. Juu message niliziona vizuri hivi na macho yangu mawili hivi. So siwezi nikakubali. Na wale wakasema watamuita waongee na yeye, achukue, asimamiwe, achukue kama achukue ile kitu anataka kuchukua, lakini nyumba hawawezi wakampatia. Hiyo nyumba ni ya watoto.
Kuna kitu chochote kuonyeshana kwamba wewe na Ali mmeweza kuoana ama legally kuna legal marriage between wewe na Ali?
Hakuna. Hakuna. Lakini kwa sababu ya wale watoto sasa itakuwa si, na ameniwestia hiyo time. Itakuwa sasa mimi nimwachie nyumba tu hivyo kwa sababu hakuna ile kitu inaonyeshana.
Kuuliza tu sababu si ati nimekuja hapa kumtetea Ali, lakini kisheria, sheria inasema ya kwamba lazima kuonyeshane kuna zile maybe marriage certificates na vitu za kuonyeshana kwamba mmeweza kuoana.
Hiyo hakuna.
Hakuna. Kwa hivyo kama ni kuachana, mnaachana hivyo vitu vikuwe vya mtoto.
Yeah, vitu ni vya watoto. Hata ingelikuwa sio hao watoto, aki mimi ningemwachia hiyo nyumba. Kwa sababu wamenikula kichwa kabisa. Nasikia ni nimefika mwisho. Yeah, sitaki kuendelea tena kuhusu ile mambo yake na yeye. Kama sio hao watoto, hiyo nyumba ningemwachia. Yeah, nasikia nimechoka kabisa.
Kazi bado unapiga?
Mi kazi bado napiga kazi. Lakini sasa hata naenda kazini siwezi kuconcentrate kwa sababu kidogo kidogo nasikia anaenda akiniongelelea, oh sijui nini, sijui mara nasemekana oh nilienda kuzaa sijui na nani, sijui maneno mingi tu zinasemwa tu na watu, yani watu wananikejeli huko njiani huko. Nimechoka tu. Yeah.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show